Za jioni. Naitwa Grace Shio, katibu wa Chadema kanda ya Nyasa. Na furahi tena kwamba mmejumuika na sisi siku ya leo, na niwashukuru waandishi wa habari wa vyombo vyetu vya habari hapa mkoani Mbeya, vikiwemo vile vya online, lakini redio pamoja na television, kwa kufuatilia uchaguzi wetu wa ndani wa chama toka zoezi la kuchukua fomu lilipoanza hata hivi leo ambapo tunahitimisha. Kwa hivyo kwa siku ya leo kwa ujumla wake tumekuwa na watu 35 ambao walichukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali, lakini kati ya watu 35 walioweza kurejesha fomu ni watu 33. Kwa hivyo watu wawili hawajarejesha fomu zao. Na watu ambao wamechukua fomu kwa haraka haraka, nafasi ya mjumbe kamati kuu ambayo ni nafasi kubwa katika chama chetu, wameomba nafasi watu sita. Katika watu hao sita ambao wameomba nafasi katika nafasi hiyo ya kuwa mjumbe wa kamati kuu taifa, wanawake ni wawili, ambapo mmoja kati ya hao ni mlemavu, lakini wanaume ni wanne ambao wameomba nafasi hii. Pia katika wanaume wanne tunaye pia mlemavu mmoja ambaye tunaita ni kundi maalum, na wana special case kwamba kwenye chama chetu tuna nafasi moja ya mjumbe wa mkutano wa kamati kuu ambaye ni kundi maalum. Kwa hivyo kanda ya Nyasa tuna watu wawili kutoka kwenye kundi hilo maalum, mmoja mwanaume na mwingine mwanamke. Lakini katika baraza la wanawake tuna wagombea wawili wamegombea nafasi ya juu ya makamu mwenyekiti, mmoja akitokea mkoa wa Mbeya na mwingine mkoa wa Songwe. Lakini katika nafasi ya Bavicha, nafasi ya juu angalau kwa kanda ya Nyasa waliogombea ni nafasi ya makamu mwenyekiti tena, ambapo wamegombea watu wawili na wote wakitokea mkoa wa Iringa. Kwa Bazecha, baraza la wazee Chadema, tuna nafasi mbili katika nafasi kubwa ambayo ni nafasi ya mwenyekiti Bazecha, na wamegombea watu wawili na wote wametokea mkoa wa Mbeya. Kwa hivyo hizo ni nafasi angalau kubwa nimezitaja kwa kuzichambua, lakini tunazo nafasi mbalimbali, wajumbe mbalimbali katika mabaraza wameomba nafasi. Kwa hivyo kwa kifupi tuna nafasi 10 za baraza la wanawake Chadema. Nafasi hizo zimegombewa kutoka maeneo mbalimbali. Tuna nafasi 7 kutoka baraza la vijana, lakini tuna nafasi 11 kutoka baraza la wazee na nafasi 6 kutoka kwenye nafasi za chama sasa ambazo ni wajumbe wa kamati kuu taifa. Kwa hivyo ninawapongeza wagombea wote, kwa maana ya watiania wote, ninawapongeza sana na ninaomba waendelee kuwa na subira huku wakiwa wanatafuta kura, ila wakumbuke kwamba bado tuna nafasi moja, kwa maana ya kwamba kuna zoezi moja linafuata kabla ya kuingia kwenye kuitwa mgombea ama kuingia kwenye chumba cha kuomba kura, na zoezi hilo ni usaili. Kwa hivyo siku sio nyingi nitawatangazia tarehe ambapo watahitajika kwenda mbele ya kamati kuu kwa ajili ya usaili, na kisha watambulikane kwamba ni wagombea rasmi na waweze kuanza kuomba kura. Na kwa wale ambao pengine wameanza kutafuta kura hapa na pale, ninaendelea kutoa rai kwamba wafanye kampeni za kistaarabu. Sisi ni chama na sisi ni wamoja, sisi tunaunganishwa na Chadema, na vyovyote vile hizi nafasi ni za ushindani, na kanda ya Nyasa nadhani itakuwa ni kanda pekee ama ya kwanza kutoa watiania wengi. Watiania 33 sio haba. Kwa hivyo nafasi tunazowania mwisho wa siku kila nafasi inakuwa ina mshindi mmoja. Kwa hivyo kampeni ziwe za kistaarabu ili mwisho wa siku tuweze kurudi kuwa wamoja na kuendelea kujenga chama chetu na kufikia yale malengo mahususi ambayo ni kushika dola. Asanteni sana. Mkoa ambao umeongoza kuwa na watiania wengi ni mkoa wa Iringa, ukifuatiwa na mkoa wa Mbeya, kisha mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa na Njombe ni kama inaendana, hakuna watiania wengi. Kwa kuwa zoezi la kuchukua na kurejesha fomu limefungwa rasmi leo tarehe 5 mwezi wa kwanza saa 10 kamili. Kinachofuata ni kusubiri kuitwa kwenye usaili baada ya ofisi ya katibu wa kanda kuwasilisha fomu hizi kwenye ofisi ya katibu mkuu taifa, na kisha watu kuitwa kwa ajili ya usaili baada ya wao kupitia hizi fomu na kuangalia sifa na vigezo na kualika watu kwa ajili ya usaili, kisha kuwa tayari kuwa wagombea kwa wale ambao wataweza kupita katika jopo la wale watakaokuwa wanafanya usaili.
Kwa sasa je, inaruhusiwa kwa mtiania kuendelea na kampeni kwa wakati huu?
Kiukweli ni maandalizi. Mtu yote ambaye ametia nia anataka kwenda kugombea. Kwa hivyo na pia tunajua kwamba huenda muda wa usaili ukakaribiana sana na muda wa uchaguzi, na ukizingatia mtu anapigiwa kura sio na kanda tu ya Nyasa, anapigiwa kura na viongozi mbalimbali kutoka nchi nzima. Kwa hivyo tunajua kabisa kuna watu ambao lazima wataanza kuwa wanaomba kura, na katika kuomba kura tunatamani ziwe katika hali ya kistaarabu.
Kanuni inasemaje? Yani nataka kujua kanuni. Swala la kuomba sawa, inawezekana kwa anaomba, lakini je, kanuni zinaruhusu?
Kanuni nataka pale ukishatambulikana kwamba wewe ni mgombea ndipo uweze kuomba kura. Hiyo ndo kanuni inataka, kwa sababu sasa hivi unaweza ukaomba kura na pia usipite kwenye usaili, na inaweza ikawa ni kitu ambacho kikakuvunja moyo zaidi, ukawa ushawekeza sana kwa wapiga kura, kwa maana ya kuwatafuta, kuwapigia simu na vitu kama hivyo. Kwa sababu Chadema ni watu ambao wanaelewa, ni watu wanaosikiliza kwamba huyu mtu ana maono, ana sera inayotupeleka wapi. Wakiridhia wanakupa kura ndani ya chumba cha kupigia kura, na ndio maana tunakuwa tunasubiri sana uwe na uhakika wa kwamba umeshakuwa mgombea, inakupa urahisi zaidi. Kampeni maeneo hayo kuomba kura. Kwa hivyo kama anaweza kufanya hivyo ni kwa sababu ni mazoea na pia ile pressure kwamba wajumbe ni wengi ambao wanatakiwa uwafikie kuwaomba kura. Na mara nyingi mtu mwingine anaona kwamba kuanza ushawishi nje huenda ikampa nafasi nzuri tofauti na akitegemea pale ndani ya chumba cha kupigia kura. Ila kwa wale wanaojiamini wengi tumeona, tumeshuhudia watu wengi sana hajafanya kampeni nje na anashinda na wazidi hata wale ambao walikuwa wamefanya kampeni hapo awali.
Kwa kuwa uwezo unatofautiana hasa wa kiuchumi, hamuoni haja ya kwamba muwe na timeline ya kuanza kampeni na pengine ofisi ya katibu mkuu na katibu wa kanda kwa msaidizi wake wa eneo hili ndio wasimamizi wa hizi kanuni, sio mwenyekiti wala nani, ni ofisi ya katibu mkuu? Hamuoni haja ya kusimamia hayo ili kuweka urali walau kwa watiania wote?
Kuhusiana na swala la maadili na taratibu za kufanya kampeni, na ambazo pamoja na kwamba ninazisoma hapa, ningependa ieleweke kimaalum kabisa vile ambavyo katiba inataka na wanachama wetu na wagombea wetu na watiania wetu waweze kuona utofauti na kujitathmini vile ambavyo wanafanya vis-a-vis katiba inavyotaka. Kwa hivyo ukisoma mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za uchaguzi za ndani ya chama, ukisoma ukurasa ule wa 159 inasema mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni kabla ya muda wa kampeni kutangazwa na mamlaka husika ndani ya chama. Lakini pia mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni chafu kwa kumkashifu mgombea mwenzake kwa kusambaza nyaraka, vipeperushi au kusambaza taarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii zisizohusiana na wasifu wake. Kwa hivyo mtakumbuka na mtakubaliana na mimi kwamba chama chetu kwa sasa tupo katika hatua ya kuchukua na kurejesha fomu, ambapo zoezi hili limekamilika hivi leo saa 10. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wale watiania wawe watulivu, wasubirie hatua inayofuata na wazingatie hichi kipengele cha maadili ya kampeni. Na mimi kama katibu wa kanda ya Nyasa ninaliweka wazi kwa watiania hawa 33 ambao wamerejesha fomu zao kwamba mtu yeyote ama mpambe wake ama wakala wake haruhusiwi kufanya kampeni kabla muda wa kampeni haujatangazwa. Asante.